Ni wewe peke yako umefungiwa huo uwezo. Na ndio maana Biblia inakuita kiumbe kipya. Ni kiumbe ambacho wanasayansi wakijaribu kukielewa hawawezi. Ni kiumbe ambacho madaktari wakijaribu kukielewa hawawezi. Ni kiumbe ambacho waganga wakijaribu kukielewa hawawezi. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwenye Yohana sura 3 mstari wa 8, Biblia inasema wewe ni kama upepo. Ukijaribu kuelewa upepo, kuna namna, kuna wakati utashindwa. Pale anasema wewe ni kama upepo, haushikiki, jambo la kwanza. Lakini kutokushikika kwako hakumaanishi kwamba wewe haupo. Upo. Lakini jambo la pili, hauonekani kwa macho. Anasema upepo uvuma upendako. Kwa tafsiri nyingine kwamba wewe una uwezo wa kwenda popote. Una uwezo wa kuvuma mtaa wowote utakaoingia. Leo tukikutoa hapa tukakupeleka Tunisia, kule wapo Waislamu wengi na wewe umeokoka. Biblia inasema wewe una uwezo wa kuvuma. Biashara yako inatakiwa ikienda mahali popote ifanyeje? Hebu sema nitavuma kwa jina la Yesu. Kwa sauti kama shujaa sema nitavuma katika jina la Yesu. Sema tena nitavuma katika jina la Yesu. Biblia inasema upepo uvuma. Sifa ya kwanza ya upepo ni kwamba unavuma. Wewe una uwezo wa kuvuma. Haijalishi unafanya nini, unapiga cherehani, una uwezo wa kuvuma. Unaimba, una uwezo wa kuvuma. Kuna ofisi unafanyia kazi, hata kama umeajiriwa, una uwezo wa kuvuma. Mungu anasema uwezo wa kuvuma umeshawekwa ndani yako. Upepo uwe mdogo unavuma, uwe mkubwa wa kimbunga unavuma, lakini kwa namna yoyote hakikisha unavuma katika jina la Yesu. Anasema uvuma upendako. Kwa tafsiri nyingine kwamba hakuna anayeweza kuzuia upepo. Ukiamua kwenda kushoto utaenda. Na ikitokea unajaribu kuuzuia, kama ni ukuta, upepo unaweza kukuangusha. Kama ni mti, umejitega kwenye njia ya upepo unataka kuzuia, upepo unaweza kukuaibisha. Upepo wakati fulani ulitokea, Yesu akiwa anasafiri na wanafunzi wake wanapita, umtumia kamtumbwi kao, wanatoka eneo moja kwenda eneo jingine, upepo ukatokea Yesu akiwa amelala. Baadaye Yesu alipoinuka akasema, we upepo, mimi ndo upepo saizi. Na mimi natakiwa kuvuma nielekee ninapoelekea. Kwa hiyo tulia kwanza. Kumbe upepo halisi sio ule wa nje, ni wewe. Bwana asifiwe. Biblia inasema Bwana anawafanya malaika zake kuwa nini? Upepo. Pepo. Ametumia neno pepo lakini ni upepo. Na malaika in fact sio lazima awe na mabawa. Tafsiri ya neno malaika ni mjumbe. Maana yake hata wewe Mungu anaweza kukufanya kuwa nini? Upepo. Ukavuma kwenda upendapo. Kwenye biashara lazima tuvume. Lazima tuvume. Kwenye siasa lazima tuvume. Wewe unataka ukiingia mahali popote uwe gumzo. Haiwezekani Yohana yuko nyikani alafu sauti yake ikasikika kama Yesu upepo. Maana yake kuna namna alivuma. Kwa sababu gani? Ni upepo. Daudi yuko machungani, simba na dubu anapigana nao machungani, kinubi chake anapigaga machungani. Lakini kuna siku inatokea mtu anamtaja mbele za mfalme, anasema kuna kijana ni stadi wa kupiga kinubi. Hajawahi Daudi kufanya tamasha la muziki wa vyombo, hajawahi kufanya. Daudi hakuwahi kuandaa darasa la kupiga vyombo, hakuwahi kufanya. Ruti zake zilikuwa ni nyumbani, maporini, porini, nyumbani, nyumbani. Na hakuna namna hata by coincidence angeweza akakutana na wafanyakazi wa mfalme, kwa sababu wale jamaa wanakaa ikulu tu. Sema nitavuma katika jina la Yesu. Sema nitavuma katika jina la Yesu. Aya, anasema na sauti yake waisikia. Maana nyingine ni kwamba moja ya sifa ya upepo ni kwamba uwe unataka uwe hautaki. Hivi unajua hata kiziwi anahisi upepo. Upepo ukipita hata kiziwi, kiziwi kabisa anahisi. Wewe unatakiwa usikike na kila kitu. Bwana asifiwe sana. Sema sauti yangu itasikika. Sema tena sauti yangu itasikika. Sema tena sauti yangu itasikika katika jina la Yesu. Lakini Biblia inasema wachawi wakijaribu kuchunguza huyu jamaa mwaka huu anataka kufanya nini, Biblia inasema lakini sema hawajui unakotoka wala unakokwenda. Maana yake adui anaweza akafikiri, yani wewe kama upepo ndio unayejua kwamba ninaelekea wapi, naelekea labda huku, tuseme huku ni mashariki. Wewe kama upepo unajua naelekea mashariki. Lakini shetani kwa sababu hajui anaweza akaja kukublock magharibi. Kumbe wewe huelekei magharibi, unaelekea wapi? Mashariki. Hakuna mchawi anaweza akajua kesho yako kama hujamwambia. Ukiachana ile kwamba wanaweza wakasoma nyota na nini, lakini ukweli shetani alivyomfuata Yesu, swali lake la kwanza alimwambia ikiwa wewe ni mwana. Kwa tafsiri ukisema ikiwa ni kwamba hata wewe hujui. Shetani alipoingia kwenye bustani ya Edeni, swali la kwanza anamuuliza hao, anamwambia ati hivi ndivyo alivyosema. Maana yake hana uhakika na kile ambacho Mungu amesema juu ya maisha yake. Ni wewe ambaye utaanza kumuelezea shetani mambo yako. Na unamuelezeaje? Kwa kweli mimi, yani kwa kweli mimi sijui kama naweza nikafanikiwa. Ni mambo yako wewe unamuelezea. Mimi kwa kweli kwenye familia yetu hakuna mtu wa maana hata mmoja. Hakuna mtu aliwahi kupiga hatua hata mmoja. Mimi kwa kweli Dar es Salaam upate viwanja. Uwezo ukapata viwanja ujenge Dar es Salaam. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani eti Yesu akuandalie makao mbinguni. Mbinguni kule yenyewe tumepata plot, tuna eneo, una city yako, ukose city Dar es Salaam. Tukose kiwanja Dar es Salaam, wewe inawezekana hiyo? Sema haiwezekani kwa jina la Yesu. Maana yake wewe ukiamua kujenga unaweza. Ukose frame.
Sehemu ya kufanyia tu mbinguni wenyewe na wamebidi, kama inabidi wabanane ili wapate nafasi, wanabanana. Moja ya kazi wanaendelea nayo mbinguni ni kuandalia watu makao. Halafu Dar es Salaam tu ukose eneo. Haiwezekani kwa jina la Yesu. Hebu sema haiwezekani kwa jina la Yesu. Sema haiwezekani kwa jina la Yesu. Anasema wewe haujulikani, wewe ndo unayejua unapoelekea. Ndio maana wakati mwingine sio kila kitu cha kueleza watu. Na tunapoongea kwa habari ya uwepo wa Mungu, Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 5 ndio andiko letu la msingi, tunaanzia hapo. Pale tunaongea habari za Yusufu. Yusufu ni mtu ambaye alikuwa anajua anakoelekea. Biblia inasema alikuwa anawaeleza ndugu zake wakati mwingine, leo nimeota ndoto. Ndugu zake wakamwaza wakasema huyu dogo inaonekana ana kitu. Kwa sababu kabla hapo hakuwahi kumjua Yusufu ni nani. Ni mpaka wewe umeongea. Sio kila mtu akumuelezea habari zako. Yesu akamwambia shetani sasa, mimi ndo mwana wa Mungu sasa, mimi ndo mwana wa Mungu, unasemaje? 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 Yesu alikausha. Akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Unahitaji hekima kuwajibu watu wakati mwingine. Kuna watu shetani anaweza akawatuma wakuulize, hivi wewe ndo una mpango wa kufungua duka mwaka huu? Na wewe sasa unavyoropokaga. Yeah, nina mpango na nimeandika. Unaona, nataka nikanunue mzigo wangu pale, nipeleke Ilala, nipeleke Boma. Umeeleza kila kitu. Kila kitu umeeleza. Na engagement yangu ni mwezi wa 10 na fulani. Endelea kuongea. Ukijisikia unataka kuropoka, kajifungia hata chooni. Anza kunena kwa lugha, shaya karabayanda radadadaba. Natangaza kwa jina la Yesu, hakuna wa kunizuia. Jambo hili ambalo Bwana amelianzisha kwenye maisha yangu nitalitimiza katika jina la Yesu. Biblia imesema nitakuwa mbali na kuonewa, hakuna anayeweza kunionea. Uchumi hauwezi kunionea, magonjwa hayawezi yakanionea, mapepo hayawezi yakanionea, wachawi hawezi yakanionea, umaskini hautanionea kwa jina la Yesu. Nimeanza na nitamaliza. Bwana amesema mikono ile iliyoanza hii nyumba ndio mikono hiyo hiyo itaimaliza katika jina la Yesu. Bwana amesema kwa habari ya maisha yangu ya kwamba ijapokuwa mwanzo wangu ni mdogo, lakini sivyo itakavyokuwa mwisho wangu katika jina la Yesu. Bwana amesema njia yangu ni njia ya mwenye haki, inazidi kung'aa hata kuelekea mchana mkamilifu katika jina la Yesu. Unajitamkia hivyo, unajitamkia. Usiongee kila kitu mbele za watu, kwa sababu kuna mambo mengine watu hawatakiwi wasikie, wanatakiwa waone. Wewe ukiwatangulizia kusikia, kwa sababu wakiona ni kitu ambacho huwezi kukizuia tena. Ukiona maana yake kimeshatokea. Kuna watu hawatakiwi wasikie habari zako, hawatakiwi wasikie mipango yako. Piga kisirisiri. Yesu mwenyewe kuna miujiza mingine alikuwa anapiga, anawaambia msiseme popote. Sasa kama Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe ana siri, mtu wa Mungu. Wewe. Kumbukumbu la Torati 29:29. Tutarudi hapo. Kumbukumbu la Torati 29:29. Anasema mambo yaliyofichwa ni ya nani? Ni ya Bwana. Maana yake kuna mambo mengine Mungu ameyaficha. Aya. Anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Maana yake hata Mungu wetu ana mambo yake ya siri. Mungu hawezi kumchunguza ukammaliza, kwa sababu kuna siri nyingine hajawahi kukueleza. Ndio maana shetani alipata kiburi kwa sababu alihisi anajua kila kitu kuhusu Mungu. Akahisi anajua jinsi Mungu alivyopanda mpaka akakaa juu, na yeye akakaa, kumbe ni hize tu, nikishapata malaika 50 nikawashawishi na mimi naweza kuwa Mungu. Alipojaribu tu, waliompindua hata sio Bwana. Bwana alikuwa anaendelea na shughuli zake kuwaza kuhusu wokovu wa roho za watu na nini. Malaika wenzake wakampindua. Kumbe hata malaika wenzake walikuwa wanamzidi uwezo.